Taarifa ambazo zipo ni kwamba Sadio Kanoute ni moja kati ya wachezaji ambao pia watakuwa ni miongoni wa wale ambao wataitumikia Simba msimu wa 2021-22. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kupitia moja kati ya kiongozi mkubwa ndani ya klabu ya Simba ameweza kuthibitisha kwamba muda wote mchezaji huyu ataweza kusaini, lakini pia kutambulishwa. Nimeweza kuungana na ripota wetu kutoka Msimbazi na taarifa kutoka Morocco juu ya Sadio Kanoute kwamba ni kitu gani. Tunafahamu kwamba ametambulishwa wengi, lakini yeye bado tumeambiwa amejiunga na timu kule Morocco kwenye kambi ambayo ameweka kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaoanza sasa, lakini bado yeye hajatambulishwa kama wengine kina Peter Banda na wengineo wengi. Sasa ripota nayo taarifa kamili, niipeleke maiki hii kwake atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ripota, hebu tuambie Sadio Kanoute imekuwaje hapo Msimbazi? Na asante studio, ni kwamba tu imefahamika kuwa kiungo mchezeshaji raia wa Mali Sadio Kanoute juzi jioni alijiunga na kambi ya Simba nchini Morocco kujiandaa na msimu mpya wa 2021-22. Kiungo huyo aliyeletwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mzambia Clatous Chama anasajiliwa na Simba kwa dau la dola 150,000, zaidi ya shilingi milioni 348, akitokea Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Lakini kwa mujibu ambao taarifa tumezipata ama kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata ni kwamba kiungo huyo tayari amejiunga na timu hiyo iliyopo Morocco, na jana Jumatatu ilitarajiwa kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini pia mtoa taarifa huyo alisema kuwa mara baada ya kusaini mkataba huo haraka atambulishwa. Lakini aliongezea kuwa kiungo huyo alipokewa na mratibu wa timu hiyo Abbas Ali kwenye uwanja wa ndege wa Morocco. Nukuu anasema Kanoute muda wowote atatambulishwa baada ya juzi Jumapili jioni ambaye ni jioni kutua Morocco na kupokelewa na uongozi wa Simba. Atatambulishwa baada ya kukamilisha taratibu zote na kitimu ikiwemo za kitimu ikiwepo kusaini mkataba wa miaka miwili baada ya kusaini leo ambalo jana. Anataanza mazoezi haraka pamoja na wenzake katika kujiandaa na msimu mpya, alisema mtoa taarifa huo. Lakini pia tulipomfuata Abbas kuthibitisha hilo, simu yake ya mkononi iliita bila ya mafanikio na pia haikupokelewa, na maanisha kitu kama hicho bwana. Ni taarifa hizo kutoka pale Msimbazi wakiwa Morocco, lakini pia na kiungo Sadio Kanoute ambapo naambiwa sasa muda wowote ataweza kutambulishwa kunako klabu ya Simba Sport Club, na taratibu tu pale ambapo tu taratibu zitaweza kukamilika. Hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, naomba mic hii nirudishe studio. Asante.
Na asante ripota, taarifa kumbe ndo hizo. Na ni kwamba hata mimi binafsi nilikuwa nikijiuliza kwamba imekuwaje mchezaji ajiunge kambini na wachezaji wenzake ili hali bado hajatambulishwa katika klabu na mashabiki wakamtambua. Hii iko vipi? Lakini kumbe majibu yako hivyo, na muda wote tutaweza kufahamu ambacho kinaendelea Msimbazi. Basi na mimi niseme tu sina la ziada. Lakini kama bado huja subscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena wasaa mwingine. Kwa sasa hivi niseme asante.